Tutampiga bila ubishi. Yaani hamna komenti chafu, si yani tutampiga bila ubishi. Yeah. Fight kila mtu aliona ile, tumepambana mwanzo mpaka mwisho, ila majaji ndio watu wa mwisho. Kwa hiyo majaji waliamua vile, basi tunashukuru kutoka sisi wote ni wana michezo. Siwezi kusema eti nimchukie jaji fulani au jaji fulani, hapana. Kutoka hata mwenyewe nishashinda fight za aina ile. Kwa hiyo na wenzangu hawajalalamika, kwa hiyo na huu mchezo tunaangalia mbele. Pale pokosewa nyuma basi tunalikava mbele. Na mimi Mungu asaidia, inshallah tutafanya vizuri siku ya mabingwa.
Watu wanaposikia pambano la international labda kuna mkanda, ni pambano la mkanda ama ni pambano la kuoneshana nani mbabe ama ni pambano la kupanda rank?
Pambano sio la mkanda, promoter kansainisha bila mkanda la kucheza round 8, ila kwa mimi nataka niongee na kocha kutoka naenda kwa nilimpiga Mkenya akachukua mkanda na wewe nikuja naye Mkenya, kwa sababu mimi nataka nimke mkanda utetee. Nataka niongee na promoter na uongozi wangu, naweka mkanda mezani, kama atakubali kuutetea, ku challenge, mimi niko tayari. Yeah.
Kwa nini umeamua kutoa mkanda wako?
Nimetoa kutoka na nishaka na muda toka mwezi wa 3 na mkanda inabidi uichezee. Kwa sababu mimi mwenyewe naona mechi ya kimataifa nimepata, ndio pale pale kwenda kutetea mkanda. Kutoka najua itakuwa fight kali, kutoka na nilimpiga Mkenya na nikuja naye Mkenya. Kwa hiyo katuma kufanya kazi. Kwa na mimi nikimwekea mkanda itakuwa challenge kubwa sana. Kwa Tanzania wajue kabisa Hassan Ndonga sio kusema bondia na alitoa ndizi wala niende na kufanya kazi, nafanya kazi kweli. Yeah.
Unaamini pambano hili inaenda kufungua milango na hatua nyingine kwa Hassan Ndonga?
Kabisa naamini kabisa 100%.
Neno lako kwa timu yako lakini kwa mashabiki kuelekea usiku wa mabingwa.
Timu yangu Makatoni Pesa, Mti Pesa, King'ole, Banda Respect, hizo zote timu zangu, Wagaegae, Spider, kwa bila kusahau Kitengo kwa J4, wote hizo timu zangu, na napenda kushukuru meneja yangu Jackson Bosco Ngongi, bila kusahau mablaza zangu wote wanaonisupport, bila kusahau wadhamini wangu Dick Sound na Lobby One Pharmacy, wote naamini siku ya mabingwa wananiangalia vizuri na mimi ndio kijana wao nitawakilisha vizuri kabisa.
Shukrani.
Pamoja.